Hey guys, mambo vipi? Naitwa Charles Masterplan, alright? Na katika video nataka nikushauri kitu kimoja. Use, kama una mtaji wa biashara, kama una pesa ambayo nazungumzia kwa kijana mwenzangu, kama una pesa ambayo uko nayo mkononi na hujui ni kitu gani ambacho unaweza kuwekeza kwa hiyo pesa ili kuingizia faida, badala ya kwenda kupiga bia au badala ya kwenda kupiga kasongo, au sio bwana, mimi nataka nikupe mchongo ambapo ukiwekeza hiyo pesa yako unakuwa unaingiza faida kila siku kwa mwaka mzima, okay? Na katika mwezi wa kwanza tu unakuwa umerudisha ile faida yako ambayo ile pesa yako ambayo ulikuwa umewekeza. Baada ya hapo unakuwa unaingiza faida kwa muda wa mwaka mzima. Alright. Kwa mfano mimi hapa nimejiunga, nimejisajili na kifurushi cha shilingi 540,000, okay? So maana yake ni kwamba nitakuwa natengeneza 540,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima. So nataka nikupe mchongo, na sasa hivi hapa naingia ndani, nataka nikakuonyesha jinsi ninavyotengeneza shilingi 18,000 today mbele yako guys. Okay, nataka nikakuonyesha jinsi ninavyotengeneza shilingi 18,000. Natengeneza shilingi 18,000 almost every day. So usikupotezee muda wako, let's go there. Okay, so nimesha ingia ndani, nime login kwenye account yangu right here as you can see, kama nilivyokuambia, hii narudia every day kwamba hapa kwenye home ndio sehemu yako ambayo utakuwa unafanya task zako guys, okay? Na kama nilivyokuambia, hii ni platform ambayo unaweza ukawekeza, okay, ukawekeza kuanzia 150,000. Ukiwekeza shilingi 150,000 unakuwa una mwezi wa kwanza ule unarudisha 150,000 yako, lakini miezi 11 inayofuata unakuwa unaingiza faida kila mwezi, kila mwezi utakuwa unaingiza 150,000, okay? Na kama ukiwekeza kifurushi cha shilingi 540,000 ambacho hicho ndio mimi nimewekeza, maana yake kila mwezi utakuwa unaingiza shilingi 540,000 kwa muda wa mwaka mzima. So unaweza ukawa na akaunti yako wewe ukamfungulia na mke wako, kama una mke ukamfungulia akaunti, au kama una mume ukamfungulia akaunti. Unaweza ukamfungulia akaunti baba yako, mama yako, unaweza ukamfungulia akaunti rafiki yako, girlfriend, boyfriend, whatever the case. Lakini guys, this is fursa ambayo unaweza ukaitumia kubadilisha au kuboresha maisha yako. Okay, so mimi nimesha login kwenye dashboard yangu right here. So kama nilivyokuambia, sehemu yako ya kazi ni hapa, lakini always huwa napenda kwanza nikuonyeshe salio ambalo lipo kabla sija make today's money, okay? Leo nakwenda kutengeneza shilingi 18,000, lakini nataka nikuonyeshe salio ambalo niko nalo hapa. As you can see nina shilingi 69,000, na kama unavyoona hapa today's earning ni 0 0, okay, kwa sababu leo bado sijafanya task, okay. So I'm going back to home and nitashuka chini kwenye kifurushi changu pendwa P3 right here, okay, nitaingia hapa. So kisha nikishaingia hapa, as you can see, unaona kuna task 15 ambazo nimepewa right now today. So moja kwa moja naanza kuziplay video ili ku make hiyo shilingi 18,000, okay. So as you can see, video ya kwanza ni hapa, ni shilingi 1,200. I will play it. Okay. And unachotakiwa kukifanya wewe ni kusubiri tu kwa sekunde 10 guys, kusubiri kwa sekunde 10 hii movie. Okay. As you can see, sekunde 10 zimeisha, movie ina stop. Lakini kama unataka kuiendelea unaweza ukaendelea, it's your own time guys. So for me, because I'm here just for money, I will come here and I click submit completed. Okay, so ukisha complete, go back, go back, go back, go back, choose another video, play it.
You might have some trouble coming our way.
Guys. So guys, ukishamaliza kuangalia kwa hiyo sekunde 10 and then unakuja hapa una submit like this. Okay, then you go kwenye another task. Kama unavyoona hapa zimebaki 13. Nitakwenda kwenye task nyingine right here. And this is how you make money, okay? This is how you make money. So hii kama unavyoona ni shilingi 1,200. And then hapa sekunde zinahesabu just like this 10. Takuja hapa nita submit. Okay, kisha submit, you go back, you go back, zimebaki 12. As you can see here it's a 12. Click this movie, Click this one. Okay. Okay, as you can see, it's 10 right now. Click submit. Go back here. Okay. Zimebaki 11. Just click it. Click it. Guys, it is very, very, very simple. Very simple. So kama unafanya kazi somewhere, unaweza ukawa unafanya hata kwenye simu yako, ni task ambayo haichukui hata dakika 5. Kama nilivyokuambia, sio lazima eti uache kazi ili kufanya hivi vitu, no. Okay. But you can do it hata kama unafanya kazi ambayo iko busy kiasi gani, kwa sababu hii haizidi dakika 5, unakuwa umeingiza 18,000 yako, unaendelea na mishe zako zingine. Kama uko kwenye biashara, kama unauza nguo, kama unauza mama ntilie, kama whatever the case, wewe ikishafika muda wako wa task, unachukua simu yako kwa dakika 5 just like this, una watch movies kwa sekunde 10 tu kila movie, and then boom, unakuwa umeingiza pesa yako. Alright, unakuwa umeingiza kama unavyoona, na ikifika sekunde 10, I mean movie yenyewe inajipause. So kama wewe unataka kuendelea, kwa mfano mimi hapa kama nataka kuendelea kuangalia, I can click it. Okay, I can click it, naweza nikaendelea, but no, I don't want. So nitakuja hapa nita submit. Okay, I'll go back here. Kama unavyoona zimebaki task 9. I will click this one, I will click this one.
Hey, so nice to see you.
Okay.
You get your heat fixed?
My life is a mess right now. Good things come to you when you're out in the
Okay, 10, submit, completed task, go back, zimebaki 8. Okay, click here.
Just worried about him. He's retired now.
Hii movie inaitwa A Man on the Inside.
When Mom was alive, they lived this.
Nimeshaiangalia hii movie. It's a good movie. Okay, 10, submit, go back. Kama unavyoona zimebaki task 7, just click here, just play.
We are going to make this show something truly special.
So guys, kuna vifurushi vya aina mbili vikubwa.
Something this town has never seen before.
Kuna kifurushi cha 150,000 ambacho utakuwa unaingiza shilingi 150,000 kwa muda wa miezi 12, na kuna kifurushi cha shilingi 540,000 ambacho utakuwa unaingiza shilingi 540,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 12. So it's your choice. It's your choice. Watu wanazidi kujiunga, watu wanazidi kuchukua fursa.
Good afternoon, Mr. Reed. Are you interested in learning more about the Church of Jesus Christ?
Na still bado kuna watu ambao wanasema ni utapeli. It's okay, it's fine. Okay, it's fine. Kama ni utapeli, it's fine. Lakini this is the opportunity, na opportunity inapokuja, mimi ni opportunist. Mimi ni opportunist. Kwa hiyo opportunity inapokuja, I have to take it. You know, I have to take risk. Kila opportunity ni risk, guys. Kila opportunity ni risk. There is no risk free opportunity. Everything you do, everything is a risk. Business is a risk, work is a risk. You know, driving your car is a risk. You know, relationship is a risk. Everything is a risk. You know, so if you are afraid to take a risk, I don't know what you want to take, huh? What do you want to take if you are afraid to take a risk? Take a risk. Take this risk and make this money, okay? Because hautaki kujilaumu baadaye kusema kwamba oh, kwa nini sikuchukua ile fursa, you know, kwa nini, why I didn't take that risk, you know. So I'm encouraging you to take this risk and make this money today, okay? Make this money today, guys, because you never know, maybe after 2 years this platform will never be here again. Lakini kama ume take risk mapema, manake tayari umeshatengeneza faida yako, hata kama haitakuwepo tena, but it doesn't matter, wewe tayari umesha make your money na imekusaidia.
So how's the drink?
Alright, so kama unavyoona hapa guys, is very simple. Zimebaki task mbili tu right here. I'll come here, okay, I will click it again. Unachotaka kufanya ni kuhesabu tu hapa, zikifika 10 then
All right, don't sneeze on me, cough on me, or fart on my leg.
okay, boom, Okay, boom. Alright, hapa imebaki task moja. As you can see, this is, they call it My Big Fat Greek Wedding. Actually nimeiangalia hii movie jana. It's a good movie.
A lot has happened since my big fat Greek wedding.
Go ahead and watch it. It's a very, very, very good movie, okay? So this is our last the video to watch. Go back here. Okay, kama unakumbuka, sasa hapa inaonyesha 14 kwa sababu hii ya mwisho inachelewa kidogo kureflect hapa, na hata kule kwenye pesa huwa inachelewa kidogo kureflect, so it's not a problem, ita reflect. So ukishamaliza kuangalia task zako like so, ukiona hapa imebaki zero, what you do, unarudi huku kwenye back and then sasa nataka nikuonyeshe, kwa sababu before tuliangalia kabla sijaanza kufanya hizi task nilikuwa na shilingi 69,000, okay? So let's see how much I've got today. As you can see guys, now nina shilingi 87,000, okay? So ukipiga mahesabu hapo shilingi 69,000 jumlisha shilingi 87,000 toa 69,000, you will get that pesa ambayo imeongezeka hapa today. So guys, mchongo ndio huu, na hii pesa guys, kama nikitaka kui withdraw anytime, I can withdraw it any time guys, okay? I can withdraw it anytime kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuzuia ku withdraw hii pesa muda wowote ule ambao unataka ku withdraw pesa yako, as long as imeshafika shilingi 8,000 na kuendelea, you can just simply do that, okay? So guys, na bado naendelea kukushauri au kukushawishi uendelee kuifuatilia hii platform, uendelee kuiangalia, na kama unataka kujiunga for free, okay, nimekuwekea linki chini ya hii video hapo in description, okay? Kuna linki ambayo utakwenda uta sign up for free na unaweza kuanza kuingiza pesa for free guys, okay? Utakapotumia linki yangu utaruhusiwa ku sign up for free na utaruhusiwa kuanza kuingiza pesa for free, and then baadaye utakapokuja kuupload utatumia ile pesa ambayo umeingiza kwenye free account, utaiongezea kwenye let's say kwenye free account umeingiza shilingi 5,000 and unataka kujiunga kifurushi cha shilingi 150,000, manake utaweka shilingi 145,000, utajumlisha na 5,000 just for example, okay, utajumlisha na shilingi 5,000 and then uta upgrade kifurushi. So guys, sitaki hii video leo iwe ndefu sana, so I think for today inatosha. Tukutane tena tomorrow. Tomorrow nafikiri naweza nika withdraw some money, okay, kwa ajili ya kukuonyesha. Tomorrow naweza nika withdraw some money, nataka nikuonyeshe how I withdraw money na jinsi gani pesa inaingia kwenye simu yangu easy just like that, okay? So guys, again my name is Charles Masterplan. Na kukumbusha usisahau ku take risk, usisahau ku take advantages of opportunities. Okay, all right guys, so until next time, see you.